Mimi balozi wa amani, wewe je? Mtume Muhammadi. Katika kufafanua, katika kusherehesha kidogo hiyo kauli mbiu yetu, Mtume Muhammadi, dira ya amani na uongozi bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana, ni maneno ya Sheikh Rasa hayo kwa ajili ya kuchangamsha, na mimi ndiye nitakayekuwa MC mashuhuri kabisa wa shughuli hii yetu ya asubuhi, na nikuhakikishie ya kwamba hautachoka bali utaburudika. Karibuni sana wazazi, wageni pamoja na viongozi. Inshallah, maiki hii naomba nirudishe kwa amiri mkuu Sheikh Masa. Naomba nimkaribishe imamu wetu miongoni mwa timu za maimamu Masjid Al-Mahshar. Leo pia ametutembelea, sio mgeni, ni mwenyeji kwetu. Sheikh Rajabu, karibu sana kwa ajili ya itifaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharafa al-anami bisahibi al-makami al-a'la wa kammala as-su'ud bi aklami mawludun hawa sharafan wa fadla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim. Wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama hakika Mahshar Day imependeza kweli kweli. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Shekhe mkuu wa msikiti wetu wa taasisi hii, amiri wetu, imamu wetu, naye si mwingine ni Mheshimiwa Sheikh Ahmad Masa. Kwa wakati huu nikuombe Mheshimiwa Shekhe uje kusema na Waislamu kile ambacho ni wajibu kulingana na shughuli. Faliyatafadhal mashkur. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, watukufu wa Islamu na wale wote ambao tumehudhuria katika hadhara hii, mabibi na mabwana, mimi nafasi yangu kwanza kabisa ni kuwakaribisha wote ambao tumefika na kutoa muhtasari wa yale ambayo tumekusudia kuyafanya katika siku hii ya leo. Lakini kabla ya yote tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma dua. Baada ya dua tutazungumza mazungumzo mafupi sana ya ukaribisho wa shughuli hii. Kwa hiyo wote kwa pamoja tusomeni Suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'diha tafarruqan ma'yada ma'suma wala taj'al fina wala fi jami'i ummati Muhammadin shaqiyya wala mahruma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma fihi wa khayra ma ba'dahu wa na'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, baada ya dua kwa muhtasari tumekusanyika hapa leo katika siku maarufu kama Al-Mahshar Day, yani siku ya Mahshar, na tumeita hivyo makusudi. Mahshar manake ni mkusanyiko. Kwa hiyo ni siku maalum ambayo tumeitenga, tunaifanya mara moja kwa mwaka. Tunakusanyika sisi wakazi wa hapa Pugu Kichangani, Waislamu na wenzetu majirani zetu, lakini pia tuna wageni wetu mbalimbali ambao watakuja katika siku hii ya leo. Na lengo la siku hii ya leo ni kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuitangaza dini yetu ya Uislamu. Tunajua Uislamu ni dini ya amani, ni dini ambayo inahamasisha watu kufanya mambo ya kheri, ni dini ambayo inahamasisha watu kufanya mambo mazuri yenye tija kwa jamii na kwa taifa. Kwa hiyo lengo letu sisi tunahamasisha watu wafanye mambo ya kheri, na katika kuliendea hilo la kuhamasisha watu kufanya mambo ya kheri, tumeona tukizungumza, Waislamu tunazungumza sana. Wakati mwingine ukizungumza sana unakuwa hueleweki. Ubora wa kile unachokizungumza ukiweke katika matendo. Kwa hiyo ndio maana utaona kuelekea katika siku hii ya leo, kwa muda wa wiki nzima toka Jumapili iliyokwisha mpaka jana na leo tunahitimisha siku ya saba, tulikuwa na mlolongo wa matukio mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha watu kupenda kufanya mambo ya kheri. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyafanya katika siku hii kuelekea siku hii ya leo, tulifanya ufunguzi hapa kwa dua ambayo ilijumuisha watoto wetu yatima ambao wanazunguka katika eneo hili. Tulikunywa nao chai hapa, lakini pia tukafanya ziara ya kwenda kutembelea wagonjwa katika hospitali ya Kisarawe ambao ni jirani yetu hapa. Lakini sambamba na hilo tukafanya usafi katika kituo cha afya Pugu Kajiungeni. Sambamba na hilo tukafanya amali ya kutembelea au kuwazuru wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki pamoja na kuombea dua katika makaburi yao tulipowastiri, na tukafanya usafi katika sehemu ambazo tumewastiri wenzetu. Sambamba na hilo tulipata nafasi ya kutembelea wagonjwa mbalimbali. Kama tunavyojua sisi tuko hapa wazima, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna wenzetu wengine wameshindwa kufika hapa kwa sababu ya maradhi. Kwa hiyo tupata nafasi ya kuwatembelea, kuwajulia hali, kuwafariji, lakini pia kuwaombea dua na pia kupata dua kutoka kwao, sababu dua ya mgonjwa na yenyewe haina pazia. Sambamba na hilo tulipata nafasi ya kutoa misaada mbalimbali kwa watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Pamoja na ufinyu wa mfuko wetu wa ustawi wa jamii ambao tuko nao, lakini kile ambacho kidogo tumekipata tulikitumia kuwafikishia wenzetu hasa ambao ni wagonjwa. Kwa hiyo pamoja na hayo yote tulipata nafasi ya kufanya usafi katika mazingira ya eneo letu toka juzi pamoja na jana. Na leo tunahitimisha Siku hii ya Mahshar Day kwa kukutana hapa sisi wazazi ambao tuna watoto wanaosoma katika madrasa yetu hapa msikitini, lakini pia watoto wetu wa kike na wa kiume na wazazi na waumini kutoka maeneo mbalimbali tunakusanyika hapa, na ratiba ya leo itakavyokuwa, asubuhi hii tutakuwa hapa na mashindano ya Qur'ani kwa watoto wetu, lakini pia tutakuwa na maonesho ya vijana kwa yale yote ambao wameyasoma katika kipindi cha mwaka mmoja. Tunajua sasa hivi tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu, kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni kitu gani katika mwaka mzima vijana wetu wamesoma, lakini pia tunaadhimisha kuingia katika mwaka huu mpya wa Kiislamu wa 1447. Kwa hiyo ni tukio ambalo tutaenda nalo mpaka mchana, na mchana tutakuwa na zoezi la upandaji miti. Uislamu pia unahimiza kulinda mazingira. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi la upandaji miti, kuna mashehe watakuja na viongozi wetu kutoka katika ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, tutakuwa nao hapa mchana kwa ajili ya kuhamasisha jamii iweze kulinda mazingira. Tupande miti, miti ina faida nyingi sana. Baada ya hapo, baada ya salatu la asri, tutakuwa na matembezi ya amani ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuutangazia umma kwamba Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ambayo inahamasisha watu kufanya mambo ya kheri. Kwa hiyo matembezi hayo yataanzia hapa msikitini kwetu Masjid al-Mahshar kuelekea Pugu Station katika Masjidul Khair, msikiti uliopo kwa Sheikh Kasim bin Mjesa ambaye ni shehe wa kata yetu hii ya Pugu Station. Kwa hiyo baada ya hapo tutarudi, na baada ya magharibi tutakuwepo katika uwanja huu, tutafanya dua maalum ya kuliombea taifa letu. Kama tunavyojua taifa letu mwaka huu tupo katika mwaka wa uchaguzi, tutaliombea dua taifa, viongozi wetu na wale wote ambao watapata nafasi ya kuliongoza taifa hili, basi Mwenyezi Mungu awape hekima na busara ya kuliongoza taifa katika kheri, katika amani, katika kudumisha watu wawe na maadili yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya salatu isha, tutakuwa na hadhara kubwa ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya kitongoji chetu hiki cha Pugu Kajiungeni au Pugu Station. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, kama nilivyosema, lengo letu kuhamasisha jamii ipende kufanya mambo ya kheri. Tusipohamasisha, shetani atachukua nafasi yake. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya yote ambayo tumeyasema, basi Mwenyezi Mungu kwa kila aliyechangia, aliyeshiriki, basi Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri na amlinde na maovu yote. Lakini pia nichukue nafasi hii tena katika kufanya haya yote, tutambue ushiriki wa wadau wetu mbalimbali ambao tumeshirikiana nao. Tumeshirikiana na jumuiya ya walimu wanaofundisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni UEDICTA, ambao tumeshirikiana nao mwanzo mpaka mwisho, mpaka hivi tunavyokwenda tumekuwa nao katika kuandaa harakati za shughuli hizi. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wa taasisi ya JAI, JAI Pugu, JAI Ukonga, na taasisi nyingine za JAI ambazo tumekuwa tukishirikiana nao, JAI Kisarawe, JAI Chanika, wote tumeshirikiana nao karibu katika harakati hizi za kuhakikisha jamii inafanya mambo ya kheri. Lakini pia tuwashukuru sana wenzetu wa Jumuiya ya Umoja wa Maimamu Tanzania au UMATA ambao tumeshirikiana nao kwa hali na mali, na hata hili zoezi la upandaji miti ambalo litafanyika leo ni zoezi ambalo wamelipanga lifanyike nchi nzima, lakini kwa bahati iliyoje Hapa Pugu Kichangani katika Masjidul Mahshar, ndio wao wameona kwamba ndio sehemu sahihi ya kuzindua kampeni hiyo ya upandaji miti maarufu kama Umata Go Green. Kwa hiyo itazinduliwa hapa. Kwa hiyo tuwashukuru wadau wote na wengine ambao wazazi, walimu na mashehe mbalimbali tulioshirikiana nao, majirani na watu mbalimbali ambao wote kwa pamoja tumeshirikiana nao katika kufanikisha mambo haya. Kwa hiyo kwa haya tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki katika shughuli zetu zote hizi na tusaidie yote haya tuliyopanga tunayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawe ni sababu ya kuongeza mizani ya mema yetu yaumul qiyama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.